Unaambiwa kuwa Paula ameweza kumkataa Harmonize kisomi zaidi. Hii ni baada ya kuweza kumposti babake mzazi na mzungumza P Funk Majani na kumweza kumwekea sifa za kutosha sana. Ameweza kumwekea sifa kede kede kuweza kumuonyesha upendo kuwa bado anampenda babake na baba ni baba, hata akiwa yuko vipi, lakini baba ni baba. Na tunafahamu kuwa P Funk Majani pamoja na mwanaye kulikuwa kuna sintofahamu ambayo ilikuwa inaendelea kutokana na mambo ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii, na P Funk tuliweza kusikia interview moja ambayo aliweza kusema kuwa tabia ambazo anazo Paula ni mamake mzazi, anazungumza Kajala, ndiyo anamfundisha mwanaye, na mambo hayo yaliweza kuonekana na tuliweza kumuona kuwa P Funk Majani alisema kuwa hataweza kumzungumzia, hataweza kuzungumza kitu chochote kuhusu mtoto wake Paula, na aliweza kweli kukaa kimya mpaka sasa hivi hajaweza kuzungumza kitu chochote kumhusu Paula na vitu vingine kama hivyo. Lakini siku ya leo mtoto wake bwana akwambia damu nzito kuliko maji bwana, Paula mwenyewe ameweza kupost au kumpost babake na kuweza kumpa sifa kede kede ambazo ameweza kuziandika hapa. Nitakusomea kitu ambacho ameweza kumwandikia babake kwa mara ya kwanza baada ya tafarani au tafaruku kuweza kutokea kwa muda mrefu kidogo. Paula ameweza kuandika kitu hichi hapa: nyie nyie nyie, my dad is handsome, my one and own pops. Hicho ni kitu ambacho kiweza kuandika bibie Paula mwenye mtoto wa Kajala. Sasa hapo unaweza kuona kuwa Harmonize ameweza kukataliwa kisomi na Paula, by the way, kuweza kumsifia babake mzazi namzungumza P Funk Majani na kuweza kumkataa Harmonize. Tunafahamu kuwa kuna taarifa nyingi ambazo zinasambaa mtandaoni ikisemekana kuwa Harmonize pamoja na bibie Kajala wameweza kurudiana. Sasa inawezekana kuwa kurudiana kwao au kurudiana kwa Harmonize pamoja na bibie Kajala, Paula apendezwi nacho na hicho kitu, ndio maana ameweza kumsifia babake mzazi mwenyewe na kuweza kusema kuwa hicho kitu akiwezekani, yani Paula kuweza kumuita baba Harmonize akiwezekani kwake na kuweza kumsifia sifa kede kede babake P Funk Majani kusema kuwa ni handsome na ni babake pekee, yani pekee kabisa, hayupo mwingine tena, ni yeye P Funk Majani ndiyo baba yake arisi tu, hakuna mwingineo ataweza kujitokeza. Sasa hapo unaweza kuona kuwa Harmonize ameweza kukataliwa na Paula na hajapendezwa na kile kitu ambacho kinasemekana mtandaoni au kipo mpaka sasa hivi kinachosemekana kuwa Harmonize pamoja na bibie Kajala wameweza kurudiana na kuweza kumkataa kisomi kama hivyo unavyoona hiyo posti hapo, utaweza kuona kuwa imeachwa na watu wengi sitofahamu kuweza kumuona Paula kuweza kumkataa Harmonize na kuweza kumpost babake, lakini sio mbaya kuweza kumpost babake, lakini inaonekana hapa kuweza kuandika kuwa ni babake ni babake peke yake, yani ni babake huyu huyu, hakuna baba mwingine tena. Sasa unaweza kuona kuwa ni kitu ambacho ameweza kumkataa Harmonize aweze kumuita baba, inawezekana kwa kusema hivi au kwa kuposti hivi au kwa kumsifia babake P Funk Majani na vitu vingine kama hivi. Lakini bado nakukumbusha bwana, hakikisha bwana una subscribe na turn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali pindi tunapozi upload. My name is Chidy, subscribe na turn on notification.